Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna wama ijtama'a qaumun fi baytin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-malaikah wa dhakarahum Allah fi man 'indahu wa man batta'a 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeyote yule ambaye atakayepita njia akawa anatafuta katika njia hiyo ilmu, akashika njia yake akitafuta ilmu ya kisheria, kumfahamu Mola wake, kumfahamu mtume wake salawatullahi wa salamuhu alayhi, kuifahamu dini yake ya Uislamu kwa usahihi wake, Allah azza wa jalla atamwepesishia huyo katika njia yake hiyo, njia ya kuelekea janna. Na hao watakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wakiwa wanasoma Qur'ani, wakisomeshana baina yao, isipokuwa watu hao huteremkiwa na utulivu, utulivu wa nafsi zao, utulivu wa ibada zao, utulivu wa itikadi zao. Lakini kadhalika jambo la pili ambalo watalipata watu hawa, hufunikwa na rahma zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika huzungukwa na malaika na hutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akijifahari Allah huko juu alipo, kuonesha fadhila na utukufu wa ilmu.